Mama,
Abe.
mbona mke wangu ndani hayupo? Nimemwangalia hadi chumbani huko kote hayupo. Ameenda wapi?
Wewe mwana hapa kumuulizia ni mke wako tu. Mbona umuulizia Aisha? Natangia jana Aisha hapa nyumbani hayupo. Ujishughulishi, umekaa tu umetulia. Umefika hapa mke wako hujamuona kidogo tu, mama, mke wangu yuko wapi? Eh?
Lakini mama, yule ni mke wangu. Sawa, anapokuwa hayumo ndani lazima nijue anakwenda wapi. Aisha ni mfanyakazi tu. Mimi najua labda ameondoka wewe amekuaga kwa sababu mimi hajaniambia kitu chochote kile.
Mimi hajaniaga. Shindo kuaga mume wake akaniage mimi kama nani? Eh? Nimeona tu anatoka anaenda hivyo. Nimemsemesha, kwa nini unaondoka mke wa mtu unaondoka bila kuaga na unaondoka kwa staili hiyo inakuwaje? Na umesema umebadilika, unataka mume wako mwelewane muishi maisha kama zamani, sijui muishi vizuri. Alichonijibu anakijua yeye mwenyewe. Kama unavyomjua huyo shetani wako na ujeuri wake.
Unajua mama, mimi nahisi mke wangu atakuwa ananisaliti.
Sio anakusaliti. Wewe umeoa mke wa mtu na pupa zako za kiona vinameremeta njiani nganga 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 nganga, wewe ukaona ndio mke anayekufaa. Yule ni mke wa mtu, yani nyie mko matala. Na mume wake sasa hivi amerudi. Anamiliki mke wake. Upo? Kama ulikuwa ulijui hilo. Msomi lakini akili yako haifanyi kazi. Wewe usoma kwako ni kwenye madaftari tu. Kuhusu maisha ya kawaida ya kuishi ulikuwa huyafikiri. Hujiulizi kwa nini mwanamke ananiendesha anavyojisikia yeye. Huo nyumba yenyewe inaelekea unaupata kwa shida, kama anaangusha kondo mbele ya mama mkwe. Wewe unafikiri ni mke wa aina gani huyo? Sio mke wa mtu. Anatoka kwa mume, yani mmepangiwa zamu, mwingine mchana, mwingine usiku. Na bado hayo manyunyu. Ubishi wako utafika mwisho tu. Ndio mke wangu mimi ananisaliti, akili inaanza kufunguka. Mjini hapa mnaoa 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 hadi wanawake za watu. Mume wake mmekutana naye macho kwa macho. Mimi ndo mume wake na alomoa mpelekee salamu. Na mimi ujumbe nimeufikisha, lakini sikutaka tu kumwambia mume wake mwana anaye. Yule mama mbona mbaya kuniambia siku hiyo hiyo. Mwanangu utanyoka mwaka huu. Utamuoa anayemtaka utaka usitake.